Kwenye muziki wa dansi, kwa sababu kilio kikubwa cha muziki wa dansi, muziki umekuwa unakosa airtime kwenye media. Mimi ni mfuatiliaji mzuri sana wa media, japo tayari nipo katika media, lakini nimekuwa nikiangalia pia media nyingine zinafanya kitu gani. Tukiangalia kama hapa EFM, Majizo ni mmoja kati ya wakurugenzi vijana ambao wanaopenda sana burudani. EFM mna Koma Concerts, mnafunga mtaa, mna baa kwa baa, mna homa kila Ijumaa, lakini homa nimeangalia kwa kuwa sana bendi ilikuja ni moja tu, alikuja Nyoshi peke yake, sio mbaya. Nyoshi ni brother, ni father, anafanya vizuri sana kwenye industry ya muziki wa dance. Lakini kuna haya concert mengine, kwa nini bendi hazishirikishwi? Ukiangalia nyinyi mna concert ambayo inaitwa Baa kwa Baa.
Ba kwa ba
Ukienda baa sasa hivi nyimbo nyingi zinazopigwa sana za dance, lakini ikija kuna show baa kwa baa huoni Tukuyu, humuoni Twanga Pepeta, humuoni CP Academia, wala humuoni Nyoshi wala Sikinde.
za dance. Sasa
Sasa tulikuwa tunauliza ni kwa nini imekuwa hivi?
hilo tatizo na sio kwa sisi.
Yeah.
Kwa nini bendi hazifanyi show sehemu tofauti tofauti, wamejikita sehemu moja tu?
Yeah.
Kwa mfano kutoka labda kuzunguka, labda kusema leo Tukuyu atakuwa Tanga, Mtwara, labda Morogoro au Dodoma au Tabora au Mwanza au Mbeya, hatuoni hichi kitu. Na hicho tunachokizungumza ni kwamba kwa nini isionekane kwenye majukwaa tofauti? Tatizo hasa ni nini? Muziki wa dansi hauzunguki.
Kwa experience yangu ndogo ambayo nimeipata, Dar es Salaam ndio center ya burudani. Narudi tena pale pale. Ikiwa Dar es Salaam hakujafanyika concert kubwa, kwa hakika huwezi kupata show mikoani. Watu wa mikoani kwanza wanaangalia, bwana kuna DJ Arakoni bendi. Bwana hii bendi Dar es Salaam vipi? Inafanya ikifanya bendi yako vizuri. Ah, mbona Mwanza, Singida, Mtwara unakwenda. Haina maana kwamba Tukuyu haifanyi kazi vizuri au Tanzania haifanyi kazi vizuri, hapana. Sisi kama mbili tu tulikuwa Mbeya, tulikuwa tuna ziara ya wiki kama mbili na tulipata pia nafasi ya kupiga katika tamasha kubwa pale Mbeya, ambapo tamasha hili lilizinduliwa na Naibu Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, na ni tamasha ambalo lilifanya vizuri. Wasanii wa Bongo Flava kina Rayvanny walikuwepo pale, Tukuyu, bendi za asili. Kwa hiyo nahisi pia promoters pia wa hapa Dar es Salaam wajitokeze wengi sana katika kuchukua hizi bendi. Mimi naamini bendi zitapata airtime nzuri sana mikoani ikiwa hapa Dar es Salaam tutapiga shows nyingi, lakini pia katika sehemu kubwa kubwa. Kuna muda tulikuwa tunaongea mimi naye Ofre kwa sababu bwana sasa hivi bwana bendi utakuta bendi mpaka Buza. Bendi mpaka Buza kwa sababu mapromota wenyewe hawachukui bendi kupiga Mikocheni wala Masaki.
Aha.
Ukienda kule utakuta kuna watu tu fulani fulani wanapiga Masaki nini na maisha yao yanakwenda.
Kuna wasikilizaji wanatusikiliza.
Yeah.
Ili jibu nililipata kutoka kwa msikilizaji wangu wiki iliyopita, anaitwa Idi Boy na kati ya Kondoa. Alisema tatizo lipo kwa mameneja, marketing manager.
Yes. Yeah. Kwetu sisi tena hapo.
Mameneja hamjiuzi.
Yeah.
Akalinganisha meneja wa Bongo Flava huwa anapambana sana kutafuta show msanii wake. Anampambania sana msanii wake kutafuta show. Kwa nini meneja wa muziki wa dansi hapambanii kuitafutia show bendi yake?
Yes. Mimi nataka nimjibu leo. Unapozungumzia mameneja vijana alafu wadogo, mimi ni moja kati ya mameneja wadogo ambao alafu naenda kwa system.
Kabisa.
Instagram yangu ina takriban followers 12,000. Ukiangalia kuna page ya Instagram ya Tukuyu iko very active. Na sisi wenyewe pia tuko very active. Sometime tumekuwa tunapishana bei na watu wa mikoani. Unajua sisi tumekuja kuleta mapinduzi ya muziki wa dansi. Katika kuleta mapinduzi ya dansi, mapinduzi ya muziki wa dansi, ni lazima kuna vitu vibadilike. Kwanza sisi tumebadilisha style ya muziki, dakika tumejaribu kufupisha, lakini pia katika kupeleka huko bendi mkoani, mtu anakuambia bwana Koni, bwana mimi nina milioni 3 bwana, mimi nakutaka Mbeya. Milioni 3 ukiangalia una bendi wanamuziki 20, una vyombo na milioni 3 hiyo mnapata faida gani? Lakini kuna wasanii wengine bwana, ukisikia msanii wa Bongo Flava apige simu na vipi? Bwana mimi na milioni 10, yani anatamka mwenyewe, lakini akimpigia Arakoni bendi anaambia na milioni 3. Lakini kuna msanii wa Bongo Flava akimpigia simu yeye mwenyewe, bwana mimi na milioni 10 hapa. Vipi? Au tuongeze moja bwana, uje bwana hiyo full. Na unakuta muziki wa Bongo Flava huyo anakwenda yeye tu na mpiga picha yake na madansa yake wawili, shughuli imemaliza milioni 10.
Sawa bwana nani. Tutakuja kurudi tena kupiga story baadaye. Tutasikia wana wadau wanasemaje na maana muziki wa dance bwana una wadau wengi sana.
Yeah man. Yeah, sure.
Na wengi sana kwa sababu kwa nini tukaongelea hivyo? Kuna wadau wengi wako mikoani wanatamani sana bendi ambazo ziko Dar es Salaam zikapiga mikoani.
Wako wengi sana.
Mimi nataka kuongezea hapo.
Sawa, tutarudi, tutakuja kuongezea.
Okay. Sawa.
Jamani.